Karibu katika Mwanga Mkuu Ulimwenguni. Like, subscribe na share, bonyeza kidude pia. Asante.
Happy Sabbath. Happy day. Happy day. Happy Sabbath. Leo tutaburudisha vipindi vingine kama kipindi cha watoto. Naona kama tutairisha kidogo kwa sababu tuko na wageni wametoka upande wa Olkalou na mwalimu wetu anataka kutoka Masai, najua anarudi Nairobi. Tukiendelea kuongojea Johnson ako njiani. Kwa wale ndugu yetu hapa na yeye na maswali, kwa wale mnataka kuuliza maswali, nataka nikaribishe mwalimu. Ako na muda kidogo, anataka kurudi Nairobi. Kwa hiyo tusimcheleweshe mpaka saa 10, saa 11. Unajua Nairobi sijui ni 2 hours ama 3 hours kwenda kufika usiku. Tamkaribisha, atakuja. Wale mko na maswali utamuuliza. Penye unataka kujua, penye hujajua utamuuliza. Ukiendelea kuongojea Johnson yenye tutamaliza naye mpaka saa 12. Sabato ikiisha. Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
Hapa mbele yetu tuko na unabii. Kama kuna mahali huelewi, nitamuuliza hii minyama maana yake ni gani? Na hii yote ni Biblia. Wengine wanasema watu wanakaa wako Freemason, wana vitu imejaa minyama mingi hapa, sielewi hii minyama ni ya maana yake ni gani? Sasa hii yote iko kwa Biblia. Utauliza maswali penye hujui. Karibu mwalimu, ugusie ugusie. Wenye hawaelewi watakuuliza. Asante sana.
Naam, asante sana. Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
Timotheo wa kwanza 2:1 inatuambia kabla ya mambo yote nataka dua, sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Kwa hivyo tunanyenyekea kwa ombi kabla tuanze chochote. Tunaomba. Asante sana Mungu kwa wema na fadhili zako. Umetujalia hadi wakati kama huu. Tunaweza kusema maneno yako ukaweze kutuongoza, tusiseme maneno yetu wenyewe, bali tuseme maneno yako na yale ya kupendezayo. Tunaomba tukinyenyekea kwamba ukaweze kutujalia tukaweze kujua maandiko, kwa sababu maandiko ndiyo yenye uzima. Tujalie tunapoanza hadi tamati. Katika jina safi la Yesu Kristo tunaomba na tukuamini.
Amina.
Tunaenda kusoma kitabu kile cha Timotheo. Wa pili, Timotheo wa pili 2:15.
Nasema hivi katika 2:15 kitabu cha Timotheo.
Naam.
Inasema jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu.
Naam.
Mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli.
Ukitumia kwa halali
neno la kweli.
Kwa hivyo tumeagizwa kwamba tutumie neno la Mungu kwa
halali,
kwa sababu tunaenda kuulizana maswali, tutumie maandiko kwa
halali,
halali, tupe maandiko nafasi yake. Kwa hivyo tunaenda kuanza kuchukua maswali kwa sababu tumeambiwa muwe tayari siku zote kufanya nini? Kila mtu aulizaye swali la tumaini,
Yuko ndani yenu,
lakini kwa hofu
na kwa upole.
Naam, hiyo ndo Muktadha wa maandiko. Sasa aliye na swali, kwa sababu tunaanza kutumia maandiko kihalali. Tunaanza na huyu ndugu yetu alikuwa na swali.
Wacha tuanze.
Naam.
Swali la kwanza, kitabu ni cha Marko.
Aha. Marko.
Marko tutaanzia pale ile kifungu inasema Yesu aliulizwa swali, amri kubwa ni gani?
Aha.
Yesu akaulizwa amri kubwa ni gani? Alafu akasema amri ya kwanza ni sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni mmoja.
Moja.
Bwana wetu ndiye Mungu wetu
Aha.
na ni mmoja. Utampenda kwa roho yako yote, kwa akili yako yote na kwa nguvu zako zote. Sasa katika harakati ya kujibu hiyo swali ya kusema greatest commandment ni gani, ukatokezea neno pale, tuko na Bwana mmoja, na pia huyo Bwana mmoja ndio Mungu wetu.
Aha. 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 Aha.
Baada ya kujibu hiyo swali
Aha.
wale wakaanza kusema naam, by the way, kwa nini Yesu anaitwa huyu Yesu? Kwa nini anaitwa son of David? Watu wengine wakawa na maswali. Yesu akaanza kuwaambia ati Daudi mwenyewe akiwa amejawa na Roho Mtakatifu alianza kusema the Lord said to my Lord, Bwana akasema kwa Bwana wangu. Sasa hapo nyuma kujibu ile swali ya greatest commandment, tumejua tuko na Mungu mmoja, Bwana mmoja. Sasa hapa mbele Daudi akijawa na Roho Mtakatifu itakuwaje tena aseme the Lord say to my Lord? Naona eh? Umeelewa na hiyo swali? Sasa asome hiyo verse mpaka ufike hapo mahali the Lord say to my Lord, alafu ueleze.
Zaburi
Tumesema Marko 12.
132.
Tumesema Marko 12. Mahali imesema hiyo neno.
Unajua ni ngapi?
Marko.
Ni ngapi?
Nasema
Soma 32.
32 inasema hivi:
Eh.
yule mwandishi akamwambia, hakika mwalimu, umesema vema ya kwamba Mungu ni mmoja, wala hakuna mwingine ila yeye.
Eh. Mhm. Eh. Anzia 30.
Na mmojawapo na waandishi wa waandishi akafika akawasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vema.
Mhm. Mhm. Mhm.
Akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza?
Eh.
Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote.
Mhm.
Na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi. Yule mwandishi akamwambia, hakika mwalimu, umesema vyema ya kwamba Mungu ni mmoja, wala hakuna mwingine ila yeye, na kumpenda yeye kwa moyo wote na kwa ufahamu wote na kwa nguvu zote, na kumpenda jirani kama nafsi yako kwafaa kuliko sadaka nzima za kuteketezwa na dhabihu zote pia. Naye Yesu alipoona kwamba amejibu kwa busara, alimwambia, we huu mbali na ufalme wa Mungu, wala hakuthubutu mtu kumsaili neno tena tokea hapo. Hata Yesu alipokuwa akifundisha katika hekalu, alijibu akasema, usemaje waandishi ya kwamba Kristo ni mwana wa Daudi? Daudi mwenyewe alisema kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, Bwana alimwambia Bwana wangu, uketi mkono wangu wa kuume hata niwawekapo adui zako kwa chini ya miguu yako.
Sasa swali ni gani?
Tumeambiwa Bwana wetu ndiye Mungu wetu na ni mmoja.
Mhm. Eh.
Na hapo mbele tena nasikia Bwana akasema kwa Bwana wangu.
Mhm.
Yaani Bwana tena amerudi akasema kwa Bwana.
Mhm.
Namna gani?
Yesu asema kwa Bwana wake Mungu.
Sasa tunataka kutumia
Na tuko na Bwana
Tuko na Bwana mmoja.
Lakini
Mungu ni mmoja na Bwana ni mmoja.
Ni mmoja.
Bwana ni mmoja.
Unaelewa hii?
Yaani huyo Bwana mmoja tena ndio Mungu.
Hapana.
Ah, rudia rudia hapo, rudia verse.
Bwana
Ngoja.
Sijasema hivyo.
Haya, soma Wakorintho wa kwanza 8:6.
Ah,
Tuangalie huyo Bwana ni nani.
inafaa King James Version.
Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake, nasi tunaishi kwake.
Aha. Twende. Twende.
Yuko na Bwana mmoja Yesu Kristo.
Kwa hivyo tuko na Mungu mmoja ambaye Yesu amesema pale. Tuko na Mungu mmoja. Yesu si ndiye alisema pale kwa yule mwandishi kwamba tuko na Mungu mmoja.
Naam,
Sikia Israeli, Bwana Mungu wenyu ni mmoja.
mmoja.
Haya, tukiangalia Paulo anaandika kwa Wakorintho, tuko na Mungu mmoja na Bwana mmoja. Sasa huyu Bwana ni nani?
Kwa hiyo hiyo verse ndio umesoma, unasema verse 30 ama 32. Hapo hapo rudia hiyo hapo hapo hapo.
8:6
Ah, totoni kulikuwa 12 30. Rudia hiyo hiyo verse. Hapo hapo hapo.
kwa Wakorintho.
12:30.
Eh, rudia hapo hapo.
Nawe mpende Bwana Mungu wako.
Nyuma nyuma mwalimu yangu.
30.
Sikia Israeli mwalimu hivyo.
29, 20.
Sikia, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu
Ehe. Bwana nani? Mungu ehe.
ni mmoja.
Moja. Ehe.
Huyo nani anaongea hapo?
Yesu ndo anasema. Yesu ndo anaongea hivyo.
Eh, si ndio hiyo?
Twende.
Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote.
Penda Bwana Mungu. Huyu Bwana mmoja ni nani? Ni Mungu ama? Yaani kwa ufupi tuko na Bwana mmoja na huyo Bwana ndio Mungu. Kwa hiyo basi hapo hapo ndio inalete Bwana mmoja na huyo Bwana mmoja ndio Mungu.
Kuna
Kwa hiyo basi hapo hapo.
Sasa tutumie maandiko kihalali.
Exactly kama hiyo.
Kuna Bwana, kuna Bwana na kuna Mungu.
Kama hiyo. Eh.
na Mungu.
Mungu anaitwa Bwana.
Si ndio? Hiyo hiyo verse imesema Bwana. Kwa kwanza imesema Bwana mmoja na huyo ndio Mungu.
Kwa hivyo unasema aje?
Kwani nataka kujua aje
Huyu Bwana ni nani?
ni Mungu
Mungu.
Kwa hivyo Bwana ni Mungu.
Eh.
na Yesu?
Lakini Wakorintho wa kwanza 8:6 tumeambiwa Mungu ni mmoja na yuko na Bwana mmoja. Sasa sikiliza, hebu soma 13:13 Yohana.
Yohana 13:13.
Eh.
Yohana 13.
Najua hiyo andika, nataka kujengea hoja na nataka kuangalia.
Ninyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vema,
Aha. Ninyi mnaniita mwalimu na Bwana.
na Bwana.
Kwa hivyo Yesu anaitwa Bwana na Mungu anaitwa Bwana.
Bwana
Tuko pamoja?
ndio
Yesu anaitwa Bwana Yesu. Mungu anaitwa Bwana. Si tuko sawa? Sasa hoja yako ni kwamba wewe unataka kusema kwa sababu ya muktadha wa hii andiko, unataka kusema huyu huyu Yesu ndio mmoja ambaye ni Mungu.
Ati Yesu ameitwa
Si ni kweli? Sio ndo nini yako?
Eh.
Sasa tunaanzia Waibrania 1 mstari wake ni wa 8. Tumuulize swali.
Waebrania 1
mstari wake ni wa 8.
wa 8 nasema
mstari wake ni wa 8.
Inasema hivi katika 1:8 Waebrania, lakini kwa habari za mwana asema,
Kwa habari za mwana asema.
Eh.
kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele, na fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili.
Twende. Twende.
Umependa haki, umechukia maasi. Kwa hiyo Mungu
Kwa hiyo
Mungu wako
Mungu wako. Hao wametaja miungu wangapi?
Enda mpaka 10, enda mpaka 10.
ndio tunaenda jibu swali.
Tunatumia maandiko. Sikiliza, tunatumia maandiko kihalali.
Yes.
Mimi ndo nimetoa hii andiko.
Mm.
Wewe ulisema tusome Marko. Sasa wewe umesema Yesu ndio huyo Bwana mmoja na Yesu ndio huyo Mungu
Mm.
mmoja
mmoja, si ndio?
Yes.
Sasa tunataka kukuuliza maswali kwa sababu shahidi wao wawili ama watatu.
Eh.
watatu
Sasa tunaona hapa Waibrania 1:9, Mungu wako amekutia.
mafuta.
Mafuta.
Hapa wametaja miungu wangapi?
Hapo.
Mmoja ama wawili?
Maliza verse ndio explain.
Haya, bali soma 9.
Enda mpaka 10.
Enda
Usiende tena, tunatumia maandiko kihalali.
Umependa haki, umechukia maasi.
maliza 10 alafu ni explain nikimaliza.
Sisi
Maliza 10. Maliza 10 ndio ni explain nikimaliza.
Ndugu yangu, tutumie maandiko kihalali.
Ukisoma nusu sita explain nusu, nataka ni yote.
Biblia imeshajieleza.
Soma 9, soma 9 na usome 10. Alafu tukuulize swali.
Exactly.
Umependa haki, umechukia maasi.
Good.
Kwa hiyo Mungu wako amekutia mafuta, mafuta ya shangwe kupita wenzio. Na tena wewe Bwana, hapo mwanzo ulitia misingi ya nchi, na mbingu ni kazi ya mikono yako.
Haya. Sasa kwa sababu umesoma hadi 10. Na hapo tumeona Mungu, Mungu wako. Hao ni wangapi? Ni mmoja ama ni wawili?
Hapo ndo nataka ni explain. Nataka niunganishe hiyo verse na verse 10. Pale verse 10 kuna neno imetumika pale founder.
Na
Nataka niunganishe yote mbili. Kuna neno imetumika pale founder, na founder maana yake ni mwanzilishi, yaani mwenye alianzisha mambo yote ama mwenye alileta. Hiyo ndio maana ya founder. Na inasemekana in the beginning Lord you created the heavens and the earth. And in the beginning you founded the earth. And the heavens and the earth is the work of your hand. Yaani hiyo picha inaleta kwamba Yesu ndiye muumbaji. Yaani kwa hiyo context inataka kutuambia Yesu ndio muumbaji. Founder yeye ndiye mwanzilishi.
Sasa sisi tuko kwa Waebrania. Sisi tuko Waebrania.
Yaani kwa hiyo si ndio hiyo. Verse 10 ina context ya kutuambia founder ama mwanzilishi ni Yesu. Alafu hapo nyuma kuna mtu mwingine tena anamwambia eti kiti chako wewe Mungu. Kuna somebody pia anaita yeye Mungu. Kuna mtu ambaye ni Mungu anaita Yesu Mungu. Kuna Mungu anaita tena Yesu Mungu. Eti kiti chako ni cha milele na milele. Kuna Mungu anaambia Yesu eti wewe Mungu, kiti chako ni cha milele na milele.
Mungu anaambia Yesu.
Which means
Kwa hivyo nani anamwambia Yesu kiti chako cha enzi ni ya milele? Ni nani anamwambia?
mwenye anaambia Yesu kiti chako ni cha milele na milele ni Mungu. Na wakati huo haiti Yesu Mungu, haiti Yesu Yesu, anamuita Mungu, which means God speaking to God ama God speaking to himself.
Wacha nikuulize swali.
Wewe ameelewa verse 8.
Yani God is speaking to himself.
Huyu ndugu umeelewa verse 8 ndio useme hiyo ya unajua unajaribu kusema Yesu anasema, yani unasema Mungu anasema Yesu kiti chako cha sivyo ndio unasema, lakini hapa verse 8 anasema kwa habari za mwana. Huyu mwana za mwana.
Oh, kwa habari za hiyo neno son inatumika in the context of inheritance.
Sasa huyu Yesu, huyu mwana ndugu, huyu mwana anayezungumza ni Kristo, anapea sifa baba yake ambaye ni Mungu.
Son imetumika, amesoma Hebrews 1. Inatumika kwa context ya inheritance ama urithi, wakitaka kumaanisha kila kitu ni ya Yesu.
Anarithi.
Yaani son inatumika kama position.
Anarithi kutoka wapi?
Yesu ni, lakini
Yaani kila kitu inataka kumaanisha Yesu position, yaani kila kitu ni yake. Na verse 3 inataka kusema controlling by his word of power.
amerithi.
Yaani verse 3 pia inajaribu kusema Yesu ndo ana control.
Wacha nikuulize swali ndugu yangu. Swali rahisi. Yesu ameonwa?
Amen.
Yesu ameshawahi kuonwa ulimwengu huu na alikuja akakufa, sio? Sasa nakutolea andiko na nikuulize, Mungu anaweza onwa?
Hapana.
Yes. The word imetumika pale manifestation.
Hawezi ukamwona na ukaishi.
Yaani manifestation maana yake ni God manifesting himself physically. Physical manifestation of God ikiitwa theophany. Kama wewe umesoma. Theophany is the physical manifestation of God. Na hiyo Mungu akijifunulia in the flesh haikuwa mara ya kwanza.
Anaambia atoa andiko.
Hapo
Sasa sikiliza ndugu yangu, tunaanza hapa na tunaenda hadi mbinguni kwa Biblia sasa.
mbinguni. Yes.
Timotheo wa kwanza 6:16.
Yes. Timotheo wa kwanza
6:16.
6:10.
6:16 inasema hivi.
Na anatoa andiko, asitoe.
6:16 Timotheo wa kwanza inasema, Ambaye peke yake hapatikani na mauti.
Mungu anakufa.
Malizia kwanza andika. Hapatikani na
Mauti.
Soma yote alafu tumuweze kumuuliza swali.
Amekaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa, wala hakuna mwanadamu aliyemwona, wala awezaye kumwona. Heshima na uweza una yeye hata milele. Amina.
Heshima una yeye hata milele.
Amina.
Swali. Tunasoma, tunamuuliza swali. Anza tena, tunamuuliza swali sasa, tumesoma yote.
Ambaye yeye peke yake hapatikani na mauti.
Yesu alikufa.
Ndio.
Unasema ni Mungu mmoja.
Ndio.
Mungu anakufa.
Mungu.
Endelea.
Amina.
Amekaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa,
Amekaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa. Yesu alikaribiwa.
Yeah.
Yes.
Na Mungu amekaa katika nuru isiyoweza.
Karibia.
Kukaribiwa.
Hawezi karibia.
Tuendelee.
wala hakuna mwanadamu aliyemuona,
Yesu ameonwa.
Yes.
Yeah.
Na tunaambiwa na maandiko hakuna mwanadamu aliyemuona.
Aweza kumuona
Aliyemuona.
muona, wala awezaye kumuona.
Ehe. Wala awezaye kumuona.
Kumuona.
Yesu akiwa msalabani si alionwa? Na huyu anatuambia kwamba
Hawezi kuona,
Anaonwa. Haipa sasa.
Mungu anafanya nini?
wala hakuna awezaye kumuona.
Wala hakuna awezaye kumuona. Unatuambia Yesu ndio huyo Mungu mmoja.
Ndio.
Sasa wacha tuulize Yesu, kwa sababu huyu Timotheo tunatoa shahidi wawili ama watatu.
Wawili watatu.
Watatu.
1:18.
Nimeelewa na context yako, acha tusome fungu yangu moja ndio uendelee.
Sisi ndio tunaelewa.
One verse.
Na ngoja kidogo.
One verse. Nimeelewa na
Ngoja kidogo.
Yetu
context yako mahali unaenda.
Ngoja. Nilikuwa nasema ya huyu ameandika vitabu karibu mbili hapa, huwezi maliza story yake.
sisi tunamaliza ya yako. 1:18.
Unajua huyu ni mwenyeji wa hapa.
Twende nisome.
Huyu atakuuliza mpaka kesho. Kuna wageni. Kuna wageni. Huyu atakuuliza mpaka kesho story yake. Unaona ameandika vitabu hapa, hilo mzima amebeba hapa.
Tunataka tukuulize one verse, alafu ndio uendelee, sawa?
1:18.
Uliza swali moja, tupee wengine nafasi.
Tuulize.
Exactly.
Naam.
One verse. Daniel chapter 7. Daniel chapter 7. Anzia 9, 10, 11. Alafu ndio sasa uendelee. 9, 10, 11.
Ikisoma unauliza swali alafu tuna.
Yes.
10 11.
Nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa, na mmoja aliye mzee wa siku ameketi.
Aha. Twende.
Mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji, na nywele za kichwa
Aha.
Soma 10 11.
chake kama sufu safi.
Twende.
Kiti chake cha enzi kilikuwa miali ya moto, na gurudumu zake moto uwakao.
Aha. Twende.
Mto kama wa moto ukatoka ukapita mbele zake.
Aha.
Maelfu elfu wakamtumikia, na elfu kumi maelfu kumi wakasimama mbele zake.
Naam.
Hukumu ikawekwa na vitabu vikafunuliwa.
Hukumu ikawekwa na vitabu ikafunuliwa.
Vikafunuliwa.
Aulize swali sasa.
Haya, swali yangu hapo, Mungu aliweza kujifunua akaonekana kulingana na hiyo verse?
Aliweza,
Mungu aliweza kuonekana, yani nature yake iliweza kujulikana kulingana na hiyo verse?
Wacha nature, wewe wacha kusema nature.
Mungu aliweza kuonekana, yani hapo aliona Mungu ama hajaona,
Nani aliona Mungu?
ama hiyo ni kama photocopy hiyo inaonekana.
sikiliza hapo, imesema vizuri. Aha. Imesema hivi kwamba nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa, na mmoja aliye mzee wa siku ameketi, amevaa mavazi yaliyokuwa meupe kama theluji. Ukauliza
Anaona
Anaonekana hapo alimuona.
Mungu hajawahi kuonekana.
Kwa hivyo hapo hajaona Mungu hapo.
Hapo hajaona.
Naam, hajaona Mungu. Hii ni maono.
Verse ya mwisho, verse ya mwisho.
Aha.
Tuende Ezekiel. Verse ya mwisho. Tuende Ezekiel. Nataka tuanze chapter 1.
Tumalize.
Ezekiel, tunaongea mambo ya Ezekiel.
Ezekiel 1.
Tunasema Ezekiel chapter 1. Ezekiel chapter 1 kuanzia pale karibu na mwisho kabisa.
Karibu na mwisho, hiyo ni chapter
Ezekiel chapter 1 karibu na mwisho
27 ama 28.
anzia verse, anzia hata 25, anzia 25 to mwisho.
Verse 25.
Tena palikuwa na sauti juu ya anga lile lililokuwa juu ya vichwa vyao. Hapo waliposimama walishusha mabawa yao. Na juu ya anga lililokuwa juu ya vichwa vyao palikuwa na mfano wa kiti cha enzi kuonekana kwake kama yakuti samawi, na juu ya mfano huo wa kiti cha enzi ulikuwako mfano kama kuonekana kwa mfano wa mwanadamu juu yake. Nikaona kana kwamba ni rangi ya kaharabu, kama kuonekana kwa moto ndani yake pande zote, tangu kuonekana kwa viuno vyake na juu, na tangu kuonekana kwa viuno vyake na chini, naliona kana kwamba ni kuonekana kwa moto. Tena palikuwa na mwangaza pande zake zote, kama kuonekana kwa upinde wa mvua ulio katika mawingu siku ya mvua, ndivyo kulivyokuwa kuonekana kwa mwangazo ule upande zote. Ndivyo
Subiri, anasoma hadi wapi?
Tulikuwa tumesema mpaka mwisho, usiende chapter 2. Usiende chapter 2.
kulivyokuwa kuonekana kwake mfano huo utukufu wa Bwana. Nami nilipoona nalianguka kifudifudi, nikasikia sauti ya mmoja anenaye.
Swali. Mungu anajifunua haonekani. Yaani manifestation, kuna neno tulikuwa tunatumia manifestation. Can God manifest himself to be seen?
Hosea 12:10.
Manifestation. Hilo ndio neno linatumika pale. Can God manifest himself and be seen? Is there any physical
10.
Tena nimenena
manifestation of God?
Nasema hivi katika 10.
Hosea 12:10.
Tena nimenena nao na manabii, nami nimeongeza maono, na kwa utumishi wa manabii
Naam. Aha. Nami nimeongeza maono kwa utumishi.
wa unabii.
Aha.
nimetumia mifano.
Mungu anajifunua kwa maono. Mungu huwezi kumuona.
Mungu anajifunua kwa maono kisha.
Anatumia mfano.
Mungu
Subiri.
Hawezi kumuona kwa
Soma Samueli wa kwanza 3:1. Samueli wa kwanza 3:1, usikilize. Mungu huwezi kumuona.
Basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri.
Twende. Aha. Twende. Aha.
Ikawa wakati huo Eli alipokuwa amelala mahali pake, na macho yake yalikuwa yameanza kupofuka hata asiweze kuona, na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado.
Aha.
Na Samueli alikuwa amelala katika hekalu la Bwana alipokuwa na sanduku la Mungu.
Naam. Aha.
Basi wakati huo Bwana akamwita Samueli,
Bwana akamuita Samueli. Sikiliza. Bwana anamuita Samueli. Aha.
naye akasema, mimi hapa.
Aha.
Akamwendea Eli kwa haraka.
Subiri. Wakati Samueli ameitwa, aliendea nani?
Eli
Na alikuwa peke yake.
peke yake.
Hapo alisikia sauti ya Bwana ikimuita, lakini wakati ameamuka hakuona huyo Bwana. Aliendea nani?
Eli kwa haraka akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita.
Twende. Aha. Aha. Naam. Aha.
Akasema, sikukuita, kalale tena
Naam. Aha. Sikukuita, kalale.
tena.
Haya, endelea.
Naye akaenda akalala tena.
Aha.
Bwana akaita mara ya pili, Samueli, Samueli.
Twende. Aha.
Akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa.
Aha. Kwa hivyo tunaona mara ya pili Samueli anaitwa, lakini mwenye anamuita hajamuona, anaendea nani? Eli.
Eli, mimi hapa, kwa maana uliniita.
Twende. Aha. Aha.
Akajibu, sikukuita mwanangu, mwanangu, kalale tena.
Aha. Sikukuitwa, twende. Aha.
Basi Samueli alikuwa hamjui Bwana bado, na neno la Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa
Aha. Bado neno la Mungu halijafunuliwa kwa.
kwake.
Aha.
Bwana akamwita Samueli mara ya tatu,
Mara ya tatu Bwana anamuita Samueli, hajamuona. Twende.
naye akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita.
Aha. Aha.
Ndipo Eli akatambua ya kuwa Bwana ndiye aliyemwita yule mtoto,
Aha. Eli, nabii Eli akatambua kwamba Bwana ndiye, lakini Eli hakuona Bwana, Samueli hakuona Bwana.
ndiye aliyemwita yule mtoto.
Kwa hivyo tunaangalia hapa Mungu hakuonekana. Sasa tukimaliza kumjibu 12:6 Hesabu, tumalizie Umjibu hapo, asikilize hapo. Hesabu 12:6.
6. Kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu,
Bwana anawaambia watu sasa, sikilizeni.
maneno yangu.
Sawa.
Akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono.
Nitajifunua kwake katika.
Maono.
Kwa hivyo Bwana hawezi kuonekana, lakini Yesu ameonekana.
Kuonekana. Ameonekana.
Aendelea.
Nitasema naye katika ndoto,
Nitasema naye katika
ndoto, sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa.
Haya, komea hapo. Tumeona Bwana atajifunua katika maono, atasema naye
Ndoto.
katika ndoto. Mungu hawezi kuonekana, na hiyo tushasoma. Kwa hivyo tutaenda kwa swali ya pili sasa. Aliye na swali aweze kuuliza. Uliza.
Swali yangu ni hawa watu wa nomino kuambia ukahubiria mambo yote ya uasi wa kanisa Trinity, nini mapatena, tena yote wanaamini, lakini wanaargue kuwa ngano na magugu inakuwa pamoja.
Naam.
So nilikuwa nataka ufafanue magugu ni watu binafsi ama ni mafundisho ama
Naam. Hiyo ngano na magugu nafikiri iko katika Mathayo 13:26 ikielekea huko. Sasa ngano na magugu sio mafundisho. Ngano na magugu ni watu. Kwa hivyo tukiangalia katika Biblia kuna kweli moja na uongo moja.
Mmoja.
Kwa hivyo hakuna ukweli mbili wala uongo moja. Sasa maana halisi ya Yesu kutoa mfano wa ngano na magugu, tukiangalia kwa mfano, Yesu anasema wacheni ngano na magugu ifanye nini?
Pamoja.
Imee pamoja. Sasa tukiangalia kisa hiyo, tunaangalia kitu cha kwanza, Yesu si alikuwa na wanafunzi 12,
Naam.
na hapo mmoja wao akamsaliti.
Kamsaliti.
Hiyo ni ngano. Ndio maana Yesu alifahamu kwamba watu hapa tumekusanyika, mmekusanyika kwa ukweli kabisa, lakini hapa si watu wote wanatenda mapenzi ya nani? Kwa sababu kuna watu wakitoka hapa mambo yao ni ngumu hata kuyatamka, na tunaambiwa Yesu ndiye anayeweza kufahamu. Na hayo magugu na ngano ndio ujue ni watu. Tunaenda kusoma 13:39 Mathayo, tuone hao watu, kwa sababu magugu na ngano, wewe huwezi kung'oa magugu. Yesu ametuambia hivi kwamba wacheni magugu na ngano imee yote, na akatuambia, hebu soma 39 sasa, 39.
Yule adui aliyepanda ni Ibilisi.
Yule adui aliyepanda ni Ibilisi.
Mavuno ni mwisho wa dunia,
Mavuno ni mwisho wa dunia.
na wale wavunao ni malaika.
Wale wavunao ni malaika. Kwa hivyo tukiangalia watu ndio magugu na ngano. Kuna magugu na ngano wanamea pamoja. Vile vile Yesu alipokuwa na wanafunzi wake 12 alijua kwa nafsi yake kwamba kuna mmoja atamsaliti. Ndio maana 6:70 anasema, mimi sikuwachagua ninyi thenashara, lakini mmoja wenu ni shetani. Hangeweza kukemea Yuda moja kwa moja Kwa sababu alikuwa anajua Yuda ndio yule magugu ambaye Ibilisi alifanya nini? Alipanda. Na tukisoma hapo, shetani akamwingilia Yuda, akaenda kufanya nini? Kwa hivyo tumeona mwenye anapanda mbegu ni nani? Shetani. Kwa hivyo magugu sio mafundisho, magugu ni watu, kwa sababu mnaweza kuwa katika kweli, mimi siwezi kufahamu kile ambacho nakiwaza rohoni mwako, na ukitoka hapa tunaachana, kile ambacho naenda kufanya sikijui. Ndio maana wanafunzi wa Yesu wale waliosalia hawakujua kile Yuda alienda kufanya, na walikuwa wote pamoja na nani? Na Yesu. Kwa hiyo magugu sio mafundisho, magugu ni watu. Sasa wacha nikueleweshe kidogo, kwa sababu magugu na ngano zinamea pamoja, haijamaanisha kwamba uone uongo mahali fulani alafu ukae hapo usitake kujua ukweli. Maana yake ni kwamba watu wa Mungu wanakaa pamoja. Wakikaa pamoja, vile Wayahudi walimkataa Yesu, Yesu akachagua wanafunzi 12, na katika harakati ya kuchagua wanafunzi 12 akaanza ministry yake. Na tunaangalia pia Yohana pia alikuwa na wanafunzi na alikuwa na ministry yake. Sasa haimaanishi kwamba wewe ukikaa pale, yani wewe ukae mahali kuna uasi useme magugu na ngano zinamea pamoja. Hapana. Yesu wakati alikataliwa katika hekalu, yeye alienda kuanza ministry yake ambaye akachagua wanafunzi ngapi? 12, na mmoja wao alikuwa Yuda huyo. Ndio huyo Yuda, shetani akapanda mbegu ambayo ni magugu, na ndio maana Yuda akafanya nini? Akamsaliti. Sasa wacha tuangalie kitabu kingine hapa, DA 322, 332. Tutasoma haraka. DA 332. Ni nani amefika hapo? Desire of Ages. Tuangalie watu ambao walikuwa katika kweli, lakini walipoona kwamba kuna mafundisho ambayo watu hawayaitaki, hawakukaa katika uasi, waliondoka katika uasi ambao ulikuwa ni DA 232. Nzuri, 232. Nisomee hapa haraka haraka.
21 nasema hivi: As the light and life of men was rejected by the ecclesiastical authorities in the days of Christ, so it has been rejected in every succeeding generation.
Aha. Twende. Aha.
Again and again, the history of Christ's withdrawal from Judah has been repeated.
Twende.
When the reformers preached the word of God,
When the reformer preached the word of God,
they had no thought of separating themselves from the established church.
Sasa sikiliza, wakati wana matengenezo wamehubiri ama wanahubiri, hawakuwa na nia ya kutoka kanisa yao ambao waliyapenda. Sikiliza hapo. Ehe.
But the religious leaders would not tolerate the light.
Ati viongozi wa dini hawakuweza kuipokea ile nuru. Ehe.
And those that bore it were forced to seek another class.
Ati wengine wa darasa nyingine inasema
Inasema hivi, but inasema, and those that bore it
and those that bore it
were forced to seek another class,
walilazimishwa kutafuta darasa nyingine. Ehe.
who were longing for the truth.
Ehe.
In our day, few of the professed followers of the reformers are actuated by the Spirit.
Ehe. Ehe.
Few are
Wanasikiliza sauti ya Mungu.
And ready to accept the truth whatever guise it may be presented.
Wale wachache ambao wanasikiliza sauti ya Mungu wako tayari kuipokea, na ni wachache, sio wengi. Lakini tunakuta kuna watu wanasema magugu na ngano imee pamoja. Hayo si kweli, kwa sababu wanasema wachache ndio wanayosikia sauti ya Mungu. Wachache wanaposikia sauti ya Mungu, ina maana kwamba Mungu akikuonyesha njia unafaa uifuate, sio ukatae useme sitafanya vile Mungu anafanya, kwa sababu Yesu alishasema ati magugu na ngano imee pamoja. Hapana, wale wana reforma ama wana matengenezo walipokuwa wanajifunza hawakuwa na nia ya kutoka mahali walikuwa, na ndio maana tumeambiwa na hiyo quotation. Lakini viongozi wa dini hawangeweza kuipokea nuru ambayo ilikuwa imefunuliwa. Sasa hiyo ndo ina maana wewe ukiona uasi mahali, wewe jiondoe mapema mapema, kwa sababu watu wa Mungu ni wale ambao wanakaa peke yao. Ukisoma 23 Hesabu 23:9, 23:9 Hesabu.
Nasema,
Naam.
toka milele cha majabali
Toka kilele cha majabali.
namwona, na kutoka milimani namtazama.
Naam. Twende.
Angalia, ni watu wakao peke yao,
Angalia, ni watu ambao wanakaa peke yao. Watu ambao wanakaa peke yao, yatosha.
wala.
Watu ambao wanakaa peke yao. Na unakaa katika kweli. Unakaa katika kweli, si katika uasi, kwa sababu kweli ni moja na uongo pia ni moja. Hakuna kweli mbili na hakuna uongo mbili. Kweli ni moja, uongo ni moja. Swali nyingine.
Mwalimu, labda nikiongezea hapo hiyo nini ya gugu na ngano, main church ambaye ni Dominic, kweli wanapenda kutumia hilo fungu, lakini ni yani kwa nini ndugu yangu ni kwamba anafaa pia awaulize huko, wewe unawarudishia hiyo swali, hilo gugu na ngano linapatikana kanisa lipi? Kwa sababu kanisa la Mungu si Laodikia ambao wao wanasema, na Mungu hayuko pale. Na hata leo hii sidhani kama kuna mtu hapa ambaye ataclaim kwamba tuko katika Laodikia. So hilo fungu, hilo nini la gugu na ngano halipatikani katika kanisa ambao wana claim kwamba gugu na ngano likuwe pamoja. Sidhani. So unafaa pia uwarudishie, uwaulize hilo gugu na ngano linapatikana kanisa lipi?
Na swali nyingine tena.
Kuna wenye wanasema katika vitabu vya wenye wanasema kuna swali
Uliza kwanza ndio.
Wale watu wa Nominal kuna wenye wanasema hakuna andiko lolote katika vitabu za unabii ambayo imesema plainly, yani kwa wazi ati watu wanafaa kutoka. Wanasema ati inafaa hata kama kanisa iko na uasi, muiform ukiwa ndani, ati hamstahili kutoka.
Kulingana na kuna hii kitabu ndio umesoma nadhani.
Ufalme wa Mungu umekaribia. Tumaini la Vizazi Vyote sura 23. Inasema katika paragraph Tumaini la Vizazi Vyote, Desire of Ages 23.3 nasema hivi: kama vile ambavyo nuru na maisha ya watu ilikataliwa na mamlaka za kidini,
Naanzia hapo juu.
inasema
Matengenezo.
wana matengenezo walipohubiri neno la Mungu hawakuwa na wazo la kujitenga kutoka katika kanisa lililokuwepo.
Nisikia kanisa hili ilikuwepo siniasidia.
Naam.
Endelea.
Lakini viongozi wa dini wasingeivumilia nuru ile, na wale walioibeba walilazimika kutafuta kundi jingine ya watu waliokuwa wanahitaji ukweli. Katika siku zetu hizi watu wachache miongoni mwa wale wanaodaiwa kuwafuata wana matengenezo wanahimizwa na roho ile ile. Wachache huisikia sauti ya Mungu na wako tayari kukubali kweli
Unaona ni wachache kuisikia sauti ya Mungu kwa ile. Umemaliza hapo chini. Umejamalizia hiyo andiko.
ukiwasilishwa katika muonekano wowote ule. Mara nyingi wale wanaofuata nyayo za wana matengenezo wanalazimika kugeukia mbali na kuyaacha makanisa wanayoyapenda ili kuweza kutangaza mafundisho ya kweli ya neno la Mungu. Na mara nyingi wale wanaoitafuta nuru nao wanalazimika kuliacha kanisa la mababa zao kwa sababu ile ile ili waweze kutii.
Ndio hiyo. Hata unaona vile unasema lazima kama ulikuwa unaenda Nomino na imechafuka, inalazimika uiache. Utafute kanisa liko la kweli. Kulingana na mujibu wa hiyo kitabu. Unafaa unaiacha. Lakini sasa
Tunaendelea.
42 ama
Wacha kwa sababu tumeangalia kitu cha kwanza ni kwamba wao wana matengenezo, hawakuwa na nia ya kutoka katika makanisa yao walioyapenda, lakini viongozi hawakuistahimili ile nuru, ndio maana wakatoka.
42.
Sasa tunasoma kitabu kinaitwa 2SM 3SM 412.2. Tunaambiwa aje? Na hiyo imeunganishwa katika kile kitabu cha Timotheo wa kwanza 4:1. 2SM.
412.1 nasema hivi: we have a testing message to give,
Tuna ujumbe,
wa kujaribu tunapeana.
yani we have a test message to give.
And I am instructed to say to our people,
Nimeagizwa niweze kuambia watu
unify, unify.
ungana, ungana.
But we are not to unify with those who are departing from the faith.
Wewe umesema kwamba ukiwaambia mambo ya Pathfinder na logo wanakubali, lakini sasa sikiliza hapa inatuambia aje? Unify, unify, yani ungane, unganeni, unganeni. Lakini sasa sikiliza maneno yafuatayo.
But we are not to unify with those who are departing from the faith,
Hatustahili kuungana na wale ambao wanatoka katika imani. Hatustahili kuungana na wale ambao wanatoka katika imani.
giving heed to seducing spirits and doctrines of devils.
Wana seduce roho za nini? Za udanganyifu. Roho za udanganyishi, ya udanganyifu. Yaani wana seduce, hebu rudia hapo.
Giving heed to seducing spirits and doctrines of devils.
Wana seduce. Wana seduce spirit of.
Doctrines of devils.
Kwa hivyo hapa kuna doctrine, mafundisho ya mashetani.
You see.
Na hii imeunganikwa katika ukisoma Timotheo wa kwanza 4:1, nisome kwa haraka haraka. Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, Wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Ndio maana pale tukaambiwa kwamba unify, unify, yani muungane, muungane, lakini si kwa uongo, kwa sababu kuna watu wana depart, wanaacha imani wakifuata mafundisho ya mashetani. Sasa wewe wakati unaambia wana nomino kwamba hii na hii ni mbaya, alafu mnakubaliana, unasema kweli ni mbaya, lakini wanakuambia magugu na ngano ifanye nini? Ikae pamoja. Hiyo si kweli, kwa sababu tumeambiwa tuungane, lakini si kwa wale ambao wanafanya nini? Wana depart from faith. Natumai tumeelewana.
Kuna swali hapo.
Umeridhika? Uliza.
Inahusu worship. Kuna angel alikuwa anataka kuabudiwa na prophet, lakini yule angel akakataza. Pande nyingine Mungu anasema usiabudu Mungu mwingine isipokuwa mimi. Lakini tukifika kwa Yesu, yeye akatazi kuabudiwa. Kwanza Biblia inasema all angels serve him. Sasa if you are worshiping one God, je, na hatufai kuabudu Mungu mwingine? Why is Jesus worshipped yet he is not God? Yet he is not God and you are worshiping him. How? And the Bible clearly says, worship no God but me.
The same Jesus said that.
Naomba usome
How?
vitabu viwili. Unisomee kitabu kile cha Mwanzo, si Mwanzo, Mathayo 28:19 na usome John 3:36.
Mathayo 28:19 inasema hivi.
28:19.
Basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba.
Basi anza 18.
Inasema hivi, Yesu akaja kwao akasema
Sikiliza, Yesu akaja kwao akasema nao,
nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
nimepewa mamlaka yote wapi?
Mbinguni na duniani.
Mbinguni na duniani. Hiyo mamlaka ni gani amepewa?
Authority kutawala.
Mbinguni na dunia. John 3:6, John 3:36.
Anasema amwaminie mwana yuna uzima wa milele.
Amwaminie mwana yuna uzima, asiyemwamini
Wa milele. Mwana hataona uzima.
asiyemwamini mwana hataona.
Uzima.
Na Yesu akatuambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Na maandiko yanasema katika Yohana, amwaminie mwana yuna uzima wa milele. John 3:16 imetuambia kwa maana jinsi hii Mungu alifanya nini?
Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee,
Hata akamtoa mwanawe pekee,
ili kila mtu amwamini asipotee.
kila mtu amwaminie asipotee. Kwa hivyo kwa maana jinsi hii Mungu alimtoa mwanawe. Mwana wa Mungu anasujudiwa, mwana wa Mungu anaabudiwa, mwana wa Mungu anaabudiwa. Haya, nisaidie, maana hajaridhika. Nisaidie Wafilipi 2 mstari wake ni wa 8. Maana hajaridhika.
Tena alipoonekana na umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba.
Twende. Twende.
Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ila kwa jina la Yesu kila goti lipigwe,
Ili kwa jina la Yesu kila goti.
lipigwe.
Kwa hivyo tunaweza pigia Yesu magoti.
Amina.
Umeelewa? Kila goti kwa jina la Yesu, kila goti lipigwe. Na nimepewa mamlaka yote wapi? Mbinguni na duniani. Kwa hivyo malaika wanamsujudia na sisi pia wanadamu tunamsujudia.
Wacha Hii neno inaitwa Exactly.
Tutumie maandiko kihalali.
Na utoe maandiko.
Kuna hii neno inaitwa creator. Nafikiri tunaongea kuhusu Bible student. Kila mtu hapa ni Bible student. Tunaongea kuhusu creator. Mimi kwa Biblia yangu yote sijawahi pata neno creators. Kila wakati napatanga neno creator. Now, tuko na creator wawili ama mmoja?
Wakolosai 1:15 na 16.
Nasema hivi, naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana,
Yesu kwanza anzia 14 na aweze kuelewa.
ambaye katika yeye tuna ukombozi,
Ambaye katika yeye tuna ukombozi,
yaani msamaha wa dhambi.
Yaani msamaha wa dhambi. Twende.
Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote,
Mzaliwa wa kwanza wa viumbe
vyote. Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au sultani au
Twende. Ikiwa ni vitu vya enzi ama ya
usultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake.
Twende. Twende.
Naye amekuwako kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikamana katika yeye.
Vitu vyote hushikamana Kwa hivyo yeye anauliza kuna creator ama creators.
Katika yeye.
Sasa tunataka kuangalia kwa sababu tunaangalia Mungu wakati anasema na tumfanye mtu kwa mfano
wetu,
tunauliza alikuwa na nani katika kuumba? Alikuwa na nani katika kuumba?
Kuumba.
Kwanza Wakorintho wa kwanza 4:4.
Wakorintho wa kwanza 4.
Wakorintho ni wa kwanza ama wa pili itakuwa nzuri.
Wa pili 4.
Soma wa pili 4:4.
Nasema hivi, kwanza ndio Mungu wa dunia hii amepofusha fikira zao wasiomwamini, isiwazukie nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu.
Twende. Aliye sura yake, aliye sura ya nani?
Ya Mungu.
Aliye sura ya Mungu. Kwa hivyo tu wakati Mungu anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, alikuwa na nani?
Na Yesu Kristo.
Alikuwa na Yesu Kristo. Na ndio maana Yesu anatuambia 17:5. Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe na utukufu ule niliokuwa nao kabla ulimwengu wako. Kabla ya ulimwengu wako. Yohana, hiyo ni Yohana 17:5. Kwa hivyo Yesu wakati Mungu alikuwa anaumba alikuwa na mwanawe. Ndio maana anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu.
Wetu.
Kwa hivyo Yesu na baba yake walikuwa katika uumbaji wawili, sio watatu.
Wacha niulize swali lingine inafanana na hiyo. Alpha and Omega wako wangapi?
Hiyo umeridhika nayo?
The word
Ni mmoja.
Kwanza mwalimu,
Alpha
Ya moja umeridhika?
kwanza huyu mwanafunzi atuambie kama anaridhika na hilo ndio aweze kwenda lingine.
Unaridhika na hiyo ya uumbaji? Yesu,
Najua kwanza Yesu alikuwa stadi kwa kazi ya mikono ya Mungu. Mungu alikuwa akitamka, Yesu anatenda, kwa sababu walikuwa pamoja.
Alikuwa hapa hii maswali yote alipewa.
unaridhika kwamba katika uumbaji kulikuwa na watu wawili? Watu wawili, sio watatu.
Alikuwa Mungu na mwana.
Kulikuwa na watu wawili, sio watatu.
Unaridhika na hiyo? Nimekuambia sura yake Mungu ni nani? Yesu.
Yesu.
Na Yesu anasema na sasa Baba unitukuze mimi pamoja nawe na utukufu ule niliokuwa nao kabla ya ulimwengu kuwa.
Sasa okay.
Kwa hivyo tunaangalia Yesu na babaye walikuwa wawili
Wawili.
ama imesema watatu?
Sijaridhika, ndo maana yake nauliza hii swali. Tuko na Alpha and Omega wangapi?
Kabla uende hiyo. Hiyo ni ya pili.
Sijaridhika ndio sababu nimeuliza hiyo. In short, sijaridhika bado.
Hiyo sasa kwa hivyo tutaenda kuuliza maswali yenye uridhiki hata.
That is why nimeuliza hiyo swali. Alpha na Omega wako wangapi?
Hata hiyo najua tukijibu hutaridhika.
Sasa Alpha na Omega ina apply kwa creator.
Sasa jibu hiyo ya mwisho ndio sasa nipewe wengine nafasi.
Alfa na Omega tumejibu tu funua
Nataka kujua Alpha na Omega wako wangapi?
Alpha na Omega
Ni mmoja ama ni wawili?
mmoja.
bado ni kwa upande wa creator.
Hiyo neno Alpha and Omega ni watu wawili wako Alpha ama ni mtu mmoja tu ndio anaitwa Alpha and Omega?
Maana ya Alfa na Omega unajua maana yake?
Eh,
Ni maana yake nini?
Mwanzilishi.
Mwanzo na
Sikia, sio ni ngoja.
Mwanzilishi na kumaliza.
Mwanzo na mwisho, hiyo ni Yesu. Ukisoma Ufunuo, usome Ufunuo ndio utuelewe.
Hawa Alfa na Omega wako wangapi? Mmoja ama wawili?
Msomee Ufunuo
Mmoja.
Inasema
21 mstari wa 6.
21:6,
Ukijibu hiyo utaniweka sawa.
Eh.
Na uende kwa all verses zenye zimetaja hiyo neno Alpha and Omega.
21:6,
Aya, msikia huyo ni Yesu. Eh?
If you answer that one,
Ni mmoja.
Ni mmoja.
Umejibiwa ni mmoja.
Hebu umesoma hapo?
soma Revelation 1:8 kuanzia hapo.
Ah ah. Ngoja ndio hiyo.
Si umesema kama ni mmoja ama wawili. Sasa tumesema ni mmoja.
Ni mmoja.
Kulingana na hizo verses, uanze 1:8, 1:17, 2:1.
Umefika 21?
Hizo verse na explain each verse.
21 mstari wa 6.
Explain each verse vizuri, tutakuwa sawa. Hapo.
21:6. Inasema
Kitabu gani?
Ufunuo.
Revelation
21:6.
21:6, yes.
Akaniambia, imekwisha kuwa.
Imekwisha kuwa.
Mimi ni Alfa na Omega,
Huyo ni Yesu.
Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho.
mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mimi nitampa yeye kiu cha chemchemi ya
Eh?
Mwenye kiu.
maji ya uzima bure.
Unasikia? Ni Yesu.
Tutafutie ile iko inakuanga kwa Isaya. Kuna verse nyingine inakuanga kwa Isaya, tutafutie hiyo. Alafu pia akituelezeanga 1:17.
Ah, hiyo umelitika kwanza hiyo. Kabla tuende ya Isaya. Najua tutauliza mingi. Hiyo ni
Hiyo ni Yesu. Sawa, hiyo iko sawa, hiyo ni Yesu, hiyo iko sawa. Hiyo iko sawa, hiyo ni Yesu.
Sasa ya Isaya inasema
Sasa wacha huyo atueleze pia 1:17. Hiyo hapo sawa.
nataka kuuliza. Najua
Tunataka kujua ni wawili ama mmoja, huyu Alpha and Omega. Ni watu wawili au ni mmoja?
maswali yako najua yaishi, maswali yako ni mingi yaishi.
Hiyo ni ya mwisho. Hiyo ukimaliza hiyo tunaachana hapo.
Nataka tuulize.
Hiyo yangu ni ya mwisho, sitakuuliza ingine. Huyu Alpha and Omega ni wawili au mmoja?
Hakuna
Uanze 1:8, tuelezee Revelation 1:8, tuelezee 1:17, tuelezee 2:1.
Ah.
Ukimaliza hiyo hapo tuko sawa. Hapo tutakuwa sawa.
Tunasoma
Yes. Hiyo ni ya mwisho.
yuaja na mawingu, mstari wa 7. Yuaja na mawingu, huyu ni Yesu.
Yes.
Tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamwona,
Aha. Na kila jicho litamwona.
Tamuona
Twende.
hao waliomchoma.
Hao waliomchoma. Aha.
Kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake.
Aha.
Naam, amina.
Alafu mstari wa 7 kwa 8,
Mimi ni Alfa na Omega,
mimi ni Alfa, yani ina maana mimi ni mwanzo na aha.
mwisho
mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu,
Aha. Twende.
aliyeko, aliyekuwako na atakayekuwa na atakayekuja, Mwenyezi.
Aliyeko, aliyekuwako na atakayekuja, Mwenyezi.
kuja mwenyewe ni Mungu wake
Kwa hivyo yuaja na mawingu na kila jicho lililomchoma litafanya nini? Litamuona. Alafu mstari wa 8, mimi ni Alfa na Omega, aliyekuweko,
atakaye.
atakayekuja, Mwenyezi. Sasa unauliza huyo ni nani? Huyo ni Mungu.
Alpha na Omega wako wangapi? Mmoja ama wawili? That is the question. Wako mmoja ama ni wawili? Are you getting my question?
Kwa hiyo unauliza wako
Uliona
Ni huyo Alpha and Omega ni mmoja?
ni wawili?
wewe, ngoja, yeye anajua wangapi?
Mimi ni Alfa na Omega, asema Bwana Mungu.
Wewe unajua wangapi?
Mimi najua mmoja.
Sasa
Sasa mimi nataka
Sasa si tumejibu ni mmoja. Sasa wewe ni ujenge tu hoja yako useme wewe kulingana na argument zako Alpha na Omega iko hivi.
Ndio. Sema si amesema mimi.
Lakini tumekujibu kwamba Alpha na Omega anasema mimi
sasa huyo mmoja ni Yesu ama Mungu?
si ni Yesu, si imesema Ufunuo ni Yesu.
Unajua? Eh?
Kwani Ufunuo Revelation imesema
Mimi ni
Sikiliza ndugu yangu, Yesu anasema katika 5:45 Yohana, mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu.
Baba.
Kwa hivyo Yesu akiitwa Alfa na Omega.
Amekuja bado kwa mamlaka ya Baba.
Ako kwa mamlaka ya Baba. Ako kwa mamlaka ya Baba.
Ya baba yake.
Ya kwanza iko hivi. Aha. Yeye, sikiliza, maana ya yeye kusema mimi ni Alfa na Omega ni hivi, yeye ndo wa kwanza wa viumbe vyote, na yeye ndo wa mwisho katika kufufua nini?
Anakuja mambo vyote.
Kufufua watu. Yeye ndo wa mwisho, yeye ndo anakuja kufufua watu, kwa sababu akisema wa kwanza wa mwisho, yeye alikuja, yeye ndo aliumbwa wa kwanza na akakufa, akapaa mbinguni kwenda kufanya maandalizi kwa ajili ya watu ambao watakaorithi ufalme wa nini? Wa mbinguni. Sasa yeye akisema mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu, ina maana Yesu ukimwita Alfa anaitika, Alfa na Omega, kwa sababu yeye mwanzo na mwisho.
Ndio mwanzo na mwisho. Hakuna mwingine.
Kuna kitu kingine hapo kwa hiyo explanation ya. Kuna huyu mtu anasema mimi nilikuwa, niko na nakuja. Huyu mtu ni Mungu ama ni Yesu?
Ni Yesu.
Eh? Ni Mungu.
Mimi ni Alfa na Omega, asema
Hapa. Kuna mtu anasema nilikuwa, niko na nakuja. Who is this
ni Yesu.
Nitakaye kuwako.
person?
Nani
Specifically, is it Christ or God? Kama umesoma verse zote zenye zinasema hivyo kwa Revelation, alikuwa, ako, anakuja. Who is this person? Is it Jesus or God? Ama ni watu wawili, ama ni watu wawili?
Huu ndio Yesu Johnson.
Who is this? Kama I want to bring all verses, kama ni tatu ama nne zenye zinasema niko, nilikuwa na nakuja.
University.
Huyu ni Yesu ama ni Mungu?
Sasa kwa kifupi, wacha nikujibu hivi.
Yes.
Mungu ni Alfa na Omega. Ufunuo 1:8. Mungu ni Alfa Omega, Almighty God. Sasa Ufunuo, hapo tuko kwa Ufunuo 1 mstari wake ni wa 8. Ufunuo 1:17. Sikiliza tena.
17 inasema,
Nasema yote.
nami nilipomwona nilianguka
Huyu sasa ni Yesu. Nami nilipomuona nilianguka.
miguuni pake kama mtu aliyekufa.
Aha. Aha.
Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu, akasema, usiniogope mimi,
Aha. Aha. Aha.
usiniogope, usiogope, mimi ni wa kwanza
Usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho, na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa.
nami
Huyu ni Yesu. Yesu anaitwa wa kwanza na wa mwisho. Mungu pia ni Alfa na Omega. Tuko pamoja? Mungu ni Alfa na Omega. Yesu pia ni mwanzo na mwisho. Na Yesu alikuja kwa jina la nani? Haya, tukimalizia Waibrania 1:6.
moja.
Inasema hivi, Ibrania 1:6, na
Aha. Aha.
Hata tena
hata tena mletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni asema, na msujudu malaika wote wa Mungu,
Aha. Wamsujudu malaika.
wote wa Mungu.
Kwa hivyo hata mletapo mzaliwa wa kwanza asema wamsujudu malaika wote wa Mungu. Kwa hivyo tukiangalia mbinguni, Yesu anasujudiwa na malaika, na yeye akiitwa, kwa sababu amesema amletapo mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, asema malaika wamsujudu. Kwa hivyo Yesu ni mwanzo na mwisho. Mungu pia ni mwanzo na mwisho. Japo Yesu ako na mwanzo yake, lakini Mungu hana mwanzo.
Ah, Mungu ana wewe.
Mwalimu, hiyo ndio swali yenye nilikuwa nataka kuuliza huyu ndugu atuambie kama anaweza kutofautisha kati ya Mungu na
Wewe.
Yesu
Yesu. Ni nani aliye na mwanzo?
Kuna verse inatoka kwa Isaya inasemanga Mungu anasema I am the Alpha and Omega.
Uko nayo? Uko nayo?
Wewe utatuambia kidogo tu kwa hili swali lako.
Isaiah 44 verse 18.
Wasomee hiyo kwanza ndio tuone. Ona
Unajua
Wasomee hiyo sasa. Wasomee hiyo.
Ni kama huyu mwanafunzi hajawahi elewa kati ya Mungu na Yesu ni nani aliye na mwanzo.
Aha.
Unajua huyu anakutanisha yote.
Wajua hapa ni wa kwanza na wa mwisho. Sasa wewe umetutolea andiko, Mungu ako na mwanzo yake.
Na Yesu ako na mwanzo, yaani atutofautishie ni nani aliye na mwanzo kati ya Mungu na Kristo.
Hizo swali unajua imetoka wapi? Background yake. Kuna mtu anasema mimi ni Alpha and Omega. Kuna mtu katika Biblia anasema I am the Alpha and Omega. Swali yangu, huyu mtu ni Mungu ama ni Yesu? Ndio nimewaambia wewe hiyo basi.
Sasa wewe jibu hiyo, utujibu
Who is this person?
Okay,
tuelewe.
From point yake, the book of Revelation ni Christ anaongea, si ndio? Anasema I'm the Alpha and the Omega. And then kuna hii verse iko Isaiah, is it 44 verse 6, where God is speaking, penye anasema I'm the first and the last. Mtu anaweza kusomea.
Yes.
Anasema Bwana mfalme wa Israeli, mkombozi wako, Bwana wa majeshi asema hivi, mimi ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho, zaidi yangu mimi hapana Mungu.
Nauliza, wewe uko na mwanzo?
Mimi?
Yes. Mungu ako na mwanzo?
Mungu. Mungu hana mwanzo.
Proof.
Mungu hana mwanzo. Yaani hana mwanzo wa miaka na mwisho wa miaka.
Yesu ako na mwanzo.
So meaning he can be the Alpha and the Omega.
Haya, tumeelewana, Mungu hana mwanzo. Yesu ako na mwanzo.
Ndio tuweke sawa. Huyu mtu anasema I am the Alpha and Omega. Kwa nini anasema hivyo?
But the question is,
Ndio tuweke hiyo kitu mzuri. Kuna huyu mtu mwenye anasema I am the Alpha and Omega. Why? Kwa nini aseme I am the Alpha and Omega?
Okay, kuna point tukifika tunaanza kuulizana, is your question salvational?
Yeah.
Kuliko ilete conflict, is it salvational?
See, it is salvational because I want God to be revealed clearly. Nataka Mungu akuwe revealed, watu waelewe vizuri who is this God. Sometimes utasikia watu wengine wanasema Mungu wetu sio Yesu. Mahali pengine ukienda utapata ai, Yesu ndio Mungu. So these questions naleta ndio ukuwe na clear revelation. Sana sana nikilenga different churches, sio hapa peke yake. Like Jehovah Witness na other churches. Wakati naleta hizi question ukuwe very careful. Kwa sababu this person ndio Mungu, bado ndio anasema I am the Alpha and Omega. Na ndio nakuuliza huyu Mungu, kuna watu wengine wanasema Alpha and Omega sio Mungu, watu wengine wanasema Alpha and Omega ni Mungu. So kuna some contradiction.
Unakwambia
Na ndio nikileta hiyo swali, nimeleta nikiwa na very specific reason. Kwanza kabisa, huyu mtu anasema Alpha and Omega, anasema kwa nini? And who is this? Kuna question mbili. Huyu ni nani mwenye anasema I am the Alpha and Omega? First question. Secondly, why? Kwa nini amesema hivyo? Umepata hiyo question? Kwa nini aseme I am the Alpha and Omega? Pili, huyo ni nani kwanza? Kwanza mimi nataka who is this na kwa nini anasema hivyo? Yes.
Si tumesoma Isaya 44 verse 9, verse 9, verse 6.
Kwa nini?
Inatuambia Bwana mfalme wa Israeli mkombozi wako, Bwana wa majeshi asema hivi, mimi ni wa kwanza na wa mwisho. Si Bwana ndo wa kwanza na wa mwisho?
In other words, Alpha and Omega.
Ehe. Wa kwanza na wa mwisho. Sikiliza, sikiliza. Hapa Bwana amesema hivi, mimi ni wa kwanza na wa mwisho, na tulishakuambia kwamba Yesu amekuja kwa jina la nani?
La Baba yake.
Na akasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na dunia. Ufunuo 1:17, Yesu anasema mimi ni wa kwanza wa mwisho, niliye hai, nami nilikuwa nimekufa, na tazama ni hai. Kwa hivyo Yesu anajiita wa kwanza na wa mwisho, amepewa mamlaka na Baba yake. Mungu anaitwa wa kwanza na wa mwisho.
Kwa nini?
Again mwalimu, in addition to chenye mwalimu amesema, Tumejua maana ya Alpha na Omega, si ndio? That ni beginning na the end.
Beginning of what?
The beginning of the world, the beginning, just beginning before the world began. Was Christ there before the world began?
Yes.
He was. Na yeye atakuwa the last. Meaning Christ can also be Alpha and Omega, but the point here is we don't have two gods. Christ is not God, right?
Is a son of God.
He's the Son of God.
Sasa Baba amepea mwana mamlaka yote ili kila mtu amwaminie asipotee. Baba amempea mwana. Mwana anaitwa mwanzo na mwisho. Mungu anaitwa mwanzo na mwisho kwa sababu Yesu anatumia mimi ni Alfa na Omega, yaani mwanzo na mwisho, kwa sababu yeye amepewa mamlaka. Amepewa mamlaka na Baba yake. Yeye amekuja kwa jina la Baba yake. Mimi ni wa mwanzo na wa mwisho. Kwa hivyo Yesu akisema mimi ni wa mwanzo na mwisho, inamaanisha kwamba Mungu ni mmoja, lakini ako na mwana. Lakini huyo mwana amepewa mamlaka. Yeye anaweza jiita Bwana, anaweza jiita mwanzo na mwisho. Amepewa hiyo mamlaka.
Swali.
Niko na swali lingine, mwalimu.
Uliza.
Mostly pia tulikuwa tunaona kwa Old Testament Christ alikuwa anatumwa, but still alikuwa anakuwa referred as the Lord ama God. Nakumbuka akilead the children of Israel. Was it God or Christ? It was Christ, si ndio? Mwenye alipeana the Ten Commandments. Was it God himself or it was Christ?
Jesus.
It was Jesus, si ndio?
Ah, unashtuka.
It was Jesus, it was not God. But now he's called God, one, because he's divine, and then he's the Son of God, the divinity part of it. So, see it, we have two gods. I know that is your main question.
Hebu soma ile verse inayosema lakini siku ya Sabato ni Sabato ya I want to read you that verse alafu ndio utulete vizuri kwa hiyo.
Inasema aje Sabato hapo?
Exodus 20.
Verse 8.
I want to read that verse alafu ndio ujenge utueleze vizuri hapo kama ni Yesu.
Inasema Inasema, ukumbuke siku ya Sabato na itakase. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako, Bwana Mungu wako.
Bwana?
Siku hiyo usifanye kazi yoyote wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako.
Hapo imetosha. Huyo Bwana Mungu ni Yesu ama hapo? Hapo hapo.
Yaani Mungu mwenyewe.
Si amesema ya Bwana Mungu wako.
Amesema Bwana Mungu. Hapo kweli Yesu ametajwa?
Ah, endelea unasema.
Siku ya Sabato ni ya Bwana Mungu wako.
Endelea sasa na point yako. Ah,
Bwana Mungu wako.
Endelea na point. Endelea. Nilikuwa nimekukatizia, endelea sasa.
Haijana Swali.
Endelea.
Swali kwa wageni kama wako nao.
Acha tuulize swali kwa wageni.
Endelea.
Mko na swali?
Unapozungumzia Alpha na Omega, hapa imesema Almighty. Almighty ni God the Father ama ni the Son? Wakati pia imesema Almighty.
The Father.
God the Father.
The Father. Ndio maana ukisema hapo mstari wa 8 ni Mungu Alfa na Omega, lakini mstari wa 17 na 18 ni Yesu wa kwanza na wa mwisho.
Wa mwisho.
Ukisoma Ufunuo 21:6 inasema huyo anazungumziwa hapo ni Yesu. Yule atakayeshinda nitampa maji anywe kwa ajili ya kiu. Kwa hivyo Mwanzo 1:8 ni Mungu, Mwanzo 1:17 ni Yesu. Na Yesu anatumia mimi ni wa kwanza na wa mwisho kwa sababu yeye amepewa mamlaka na nani? Amepewa mamlaka na Baba. Kwa hivyo Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Yesu anajiita mwanzo na mwisho. Mungu anajiitwa Alfa na Omega, yaani mwanzo na mwisho. Kwa hiyo Yesu akitumia Mwanzo na mwisho, imaanishi yeye ndo Mungu Mwenyezi. Swali nyingine, aliye na swali ambayo inamtatiza kwa wageni.
Sina swali, lakini kuna kitu mgeni alisema ile wakati juu ya hii quote wanapenda kutumia that we should not come out of the church. Hii yenye iko 2SM 380 paragraph 2. Inasema, Satan will work his miracles to deceive. He will set up his power as supreme. The church may appear as about to fall, but it does not fall. It remains while the sinners in Zion will be sifted out, the chaff separated from the precious wheat. This is a terrible ordeal, but nevertheless, it must take place. And then it continues. So I think hiyo quote ndio alikuwa anasema, si ndio? The church may appear to fall, but it will not fall. So hii quote wanaitumia sana huko nje that we should not come out of GC because the church may be appearing to fall, but it will never fall. But the question is, why was this quote written? Mbona iliandikwa? So hii quote imeandikwa na Ellen White, iliandikwa December 8, 1886, akiandikia the leaders, especially hii ilikuwa inaenda kwa Butler na Stephen Haskell. Na ni kwa nini alikuwa anaandika? Hii ni time yenyewe Kellogg alikuwa ameleta ile controversy yake ya ilikuwa inaitwa aje? Pantheism. Ilikuwa inaitwa pantheism. Ile yenye alikuwa anasema Mungu yuko kila mahali hadi kwa miti nini nini.
Kila mahali.
Alikuwa anaandika hivyo na hivyo church ilikuwa imeanza, watu walikuwa wameanza kutoka. And then separation ilianza hapo. That's why this quote was written, that the church may be appearing to fall, but it will not fall. And then from this point, I think tunafaa kuangalia pia the meaning of the church. Yeah, it means the church, the church of God is the church that still holds to ile beliefs, the ancient beliefs, the beliefs that are in the Bible. In as much as we are seeing that the church of God may fall, that is the real church, wacha ile ya yenye iko na mchezo. So they're using hii quote to defend their weaknesses na makosa yao, but it's not for them. Yeah.
Naam, wacha tusome quotation moja hapa.
Mwalimu, kabla usome, acha niunge mkono hii yenye my sister amesema.
Naam.
Pia unaweza pata huko main Omni wanaweza kukupatia hii nini, hii quote ambayo iko katika LDE 51 dot 2, LDE Last Days Event 51.2, ambayo inasema kwamba the Lord has not given you a message to call the Seventh Day Adventist Babylon. Pia wakati mwingine SDA wanaweza kukupatia hii question ambapo anasema, and to call the people of God to come out of her. Anasema all the reason you may remember not have the way with me on this subject because the Lord has given me decided light that is opposed to such a... Okay, unaweza pata wanaweza tumia hili quote katika kukuambia kwamba Mungu hawezi kupeana ujumbe huu kwa kanisa lake SDA kwa sababu pia limetajwa, lakini pia nao unafaa kuwauliza the Seventh Day iliyokuwa pale and the Seventh Day iliyoko kwa sasa, kama jumbe hilo linaweza fanya nini?
Is it still the real SDA ilikuwa inaongeleshwa?
Ile iliyokuwa, kwa sababu SDA iliyoko wakati Ule ni tofauti na SDA ya kisasa.
Yeah. Ni tofauti na
So wanaweza kuambia Mungu hajaita watu waweze kutoka pale, lakini unamuuliza SDA iliyoko wakati ule na iliyoko kwa sasa bado ni same?
Na
Kwa hivyo ni context yake.
niongezee na mimi
Ni no, ya wakati ule na sasa hivi.
hii vitabu unajua watu hii vitabu walikataa, hii maandiko ya awali ni maandiko ya awali. Kuna hapa hii sura ya 17 inasema hivi, tarehe 7 Septemba 1850 ikiwa Oswego, New York, Bwana alionyesha kwamba kazi iliyo kuu yapaswa ifanyike kwa ajili ya watu wake kabla ya kusimama katika vita siku ya Bwana. Nilionyesha wale waliokuwa wakidai kuwa ni Waadventista lakini walikataa ukweli wa leo. Nikaona kuwa walikuwa wanasambaratika vipande vipande na kwamba mkono wa Bwana ulikuwa kati yao ili kuwagawanya na kuwatawanya wakati huu wa kukusanywa pamoja. Hili ilikuwa kusudi ili watoto wa Mungu halisi walio miongoni mwao ambao zamani walikuwa wamedanganyika wapate kufumbua macho yao kuona hali yaliyo halisi. Ni kitabu cha maandiko ya awali sura 17.
Hadi writing.
Tusome kitabu kile cha 7MR 196.3. 7MR 196.3. Tutasoma hiyo, alafu nafikiri mwalimu yuko njiani anakuja, ataendeleza na maswali kwa sababu watu wako na maswali wanataka kuelewa. Wacha nitafsiri nipee wasome hii quotation. Soma hiyo 7MR 196.3.
Nasema hivi, tutaitwa kukutana na wale ambao,
Aha. Ongezea sauti.
inasema hivi, tutaitwa kukutana na wale ambao licha ya karipio dhahiri na maonyo kupitia shuhuda hizo zimeendelea katika mkondo mbaya. Tumeagizwa na Mungu kujiweka tofauti na tofauti na watu hawa ambao hawajazingatia maonyo yake.
Twende. Tumewekwa tofauti kukaa mbali na watu hao ambao hawajazingatia.
Maonyo yake. Baadhi yao watatafuta kuingia katika makanisa yetu,
Watatafuta kuingia katika makanisa yetu.
lakini hatupaswi kuwapa nafasi. Wakiongoka watakuwa na ushuhuda tofauti.
Twende.
Lakini nina onyo chanya kuhusiana na watu ambao wametoka katika imani. Makanisa yetu yasifunguliwe kwa ajili yao, kwa maana watadanganya ikiwezekana wateule.
Kwa hivyo hapa tunaona anapeana onyo kwamba watu ambao wametoka katika imani ambayo tumeona wamepokea imani ambayo haiko, misingi yake haiko kwenye Biblia. Watu wa namna hiyo tunaambiwa, watu kama hao tunaambiwa kwamba lakini wacha nisome, lakini na onyo chanya kuhusiana na watu ambao wanatoka katika imani. Makanisa yetu yasifunguliwe kwa ajili yao, kwa maana watadanganya ikiwezekana wateule. Kwa hivyo tunaambiwa kwamba kuna watu ambao wanatoka katika imani, na hao watu tunaambiwa tusipewe ruhusa kwamba wakuja watuambie kwamba magugu na ngano imee pamoja. Hapana, watu wanafaa kukua watu ambao wana kweli ndani yao, wana kweli ndani yao. Na kuna quotation moja hapa nzuri, Sijui kama nitaipata kwa haraka, nzuri kabisa, ambayo inasema hatufai kuchangamana na uasi wa mafundisho. Wacha niangalie hapa, iko kitabu kile cha Review and Herald. Review and Herald. Review and Herald 1905 paragraph 22. Tunaambiwa kwa sababu watu wameletewa mafundisho ya kigeni, tunaambiwa we have, as heard John, a message to bear of the things which we have seen and heard. God is not giving us a new message. Kwa hivyo hakuna ujumbe kipya ambao watu watakuja nao kusema kwamba magugu na ngano ikae pamoja, na wametuletea mafundisho ambayo misingi yake haiko kwenye Biblia, kama kubadilisha misingi ya imani yetu na kukengeuka. Tunaambiwa kwamba we have to proclaim the message that in 1843 and 1844 brought us out of the other churches. Kwa hiyo hiyo ndio ujumbe imetupasa, ujumbe ambayo ilitutoa katika makanisa mengine. Kwa hivyo wakati watu wanaleta doctrine za devil na anasema magugu na ngano ikae, tunaambiwa tusiunganike nao katika uongo, bali tuunganike katika kweli. Kwa hivyo watu wa Mungu, there is no new message. Ile message ambayo ilitokea 1843 to 1844 ambayo ilitutoa katika makanisa, hayo ndiyo tunafaa kukua nayo, si kubadilishiwa imani, kwa sababu ilishatabiriwa kwamba tutabadilishiwa imani. Kwa hivyo nitapenda kukomea hapo mimi, kwa sababu sabato haijaisha, kuweza kuendeleza vipindi vingine, kwa sababu kuna mwalimu anakuja ataendeleza na maswali. Kwa hivyo nitapenda tupige magoti tuombe, kwa sababu niko na mahali nafaa kufika kabla sijaachwa. Sasa tutanyenyekea kwa ombi. Sabato bado haijaisha, sabato inaendelea. Sasa tutanyenyekea kwa ombi. Tunaomba. Asante Mungu kwa wema na fadhili zako, sifa na utukufu na zikurudie. Tunasema asante kwa wakati umetujalia kusema maneno yako na kuweza kujifunza. Tuneemeshe ikaweze kuwa katika akili zetu. Vipindi vingine vinapoendelea, kuwa pamoja nasi, ukaweze kutuelimisha pia pamoja na watu wako, tukaweze kufuata maagizo yako, watu wakaweze kuelewa na kujua yale yaliyo mapenzi yako, mapenzi yako yakaweze kutimizwa, na ni katika jina safi la Yesu Kristo tunaomba. Mbarikiwe. Unaweza endelea na wimbo kidogo.